Kaunti ya Uasin Gishu, maadhimisho ya sikukuu ya madaraka katika uwanja wa shule ya msingi Ainaptich iliyoko Moiben. Nyimbo na densi za kila aina zilisheheni. Kwingineko, kina mama 200 katika eneo bunge la Sirisia wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kuzawadiwa ng'ombe katika sherehe hizi za madaraka. Katika kaunti ya Mombasa kulikuwa na idadi ndogo ya watu katika bustani ya Mama Ngina. Gavana Abdulswamad na baadhi ya wabunge hawakuweko. Kamishna wa Mombasa alijipata njia panda katika kuelezea wananchi pendekezo la serikali la mradi wa nyumba za bei nafuu.
No, chukua maoni yangu na wewe pia toa maoni siku hiyo. Sawa? Sawa. Ni wazi kuna demokrasia. Kujeni tena. Wacha nizungumze na vijana. No, wacha nizungumze na vijana.
Wa ulinzi kutoka kaunti ya Nandi.
Swala lilo hilo la makato ya hazina ya nyumba za bei nafuu pia lilitiliwa mkazo katika kaunti ya Nandi. Gavana Stephen Sang na kamishna wa kaunti Caroline Nzwili waliongoza sherehe za madaraka katika uga wa Nandi Hills.
Willing to support your agenda so that we can create resources that you can be able to invest in housing and many other programs so that we can look for opportunities for our young people.
Wito wa kupinga mswada wa fedha mwaka 2023 unaolenga kuongeza ushuru kwa bidhaa za kimsingi ulitolewa na wengi waliozungumza katika sherehe iliyoandaliwa Machakos. Katika kaunti ya Nyeri, Kamishna Pius Murugu amewahakikishia usalama wa wakazi hasa nyakati za usiku ili wafanye biashara bila uoga wa kuibiwa mali yao. Katika kaunti hiyo inasemekana kuwa watu watano hujiua kila wiki.
Sisi hatuogopi. Kikundi ilijitokeza ikahangaisha watu mpaka hii town ikakuwa inafungwa saa 1. Na tumeona hiyo makundi imeanza kujitokelezea hapa na pale. Lakini katika Nyeri hii town hizo makundi hazitapata nafasi hapa.
Swala la kubuni kaunti mpya ya Teso kutoka kwa kaunti ya Busia limetawala sherehe za madaraka ambazo zimefanyika katika shule ya msingi ya Amagoro, eneo bunge la Teso Kaskazini. Wakati huo huo, idadi kubwa ya vijana katika kaunti ya Kiambu walihudhuria sikukuu ya madaraka mwaka huu. Naibu Kamishna Charles Mukere alichukua fursa hii kuwashauri vijana kuhusu dawa za kulevya. Naye gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ametoa makataa kwa serikali kuu kuwahamisha wakimbizi 1500 waliopiga kambi katika uwanja wa Kitale wa maonyesho ya kilimo.
National government iingilie, hawa watu wapelekwe Kakuma, si ndio? Ama mimi nitatafuta malori niwaweke nile niwamwage Nyayo Stadium, haki ya Mungu.
Kenya leo imetimiza miaka 60 ya kujitawala.
Your Excellency.
Mariam Jahid, K24, Nairobi.